Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania imefanikiwa kutatua mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 5 kati ya wafanyabiashara na wamiliki wa vibanda katika soko la Sabasaba lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe na Chama cha Mapinduzi CCM ambao ndio wamiliki wa soko hilo. Akieleza namna walivyofanikiwa kutatua mgogoro huo kati ya wafanyabiashara na wamiliki wa vibanda hivyo vya soko la Sabasaba na Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika soko hilo la Sabasaba, mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza wilayani Korogwe, ndugu Elia Daniel Mhayo, amesema lengo la taasisi hiyo ya Umoja wa Amani Kwanza ni kuhakikisha wafanyabiashara wa soko hilo la Sabasaba wanafanya biashara zao kwa amani.
Na tumeshakaa, tumemaliza, tumekubaliana kwamba hili eneo jamani ni mali ya Chama cha Mapinduzi, bali vibanda vilivyojengwa ambalo viko kwenye eneo la soko la Sabasaba ni mali ya mfanyabiashara, ni mali ya mjenzi. Ndicho tulichokubaliana hicho. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko mengine katika vibanda hivyo, katika soko hili, watakao wafanyabiashara, watakaa na Chama cha Mapinduzi waandae mkataba mpya kwa makubaliano mazuri ambayo watakao wafanyabiashara na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo ndio tukamalizia hapo. Kwa hiyo mtakuja kukaa na Chama cha Mapinduzi, mtatengeneza mikataba yenu, kama wataamua mlipe fidia au wataamua muendelee vibanda ni vya kwenu, muendelee kulipa kodi. Hilo sasa ni maamuzi yenu nyinyi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ili amani ipatikane, tuendelee kufanya biashara zetu katika soko la Sabasaba. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuweza kukaa pamoja na wafanyabiashara, tukakaa pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, tukakaa pamoja na uongozi wa Umoja wa Amani. Kwa muda mfupi mchache tuliweza kukaa na kujadili kwa pamoja ili tutatue hili tatizo. Wananchi wetu wafanya biashara wa soko la Sabasaba wafanye biashara kwa amani. Hilo ndio lilikuwa lengo letu sisi.
Kwa upande wake, mratibu wa Katibu Mkuu Taifa Umoja wa Amani Kwanza, ndugu Eliakim Kisaka, amesema.
Nao polepole kwa majadiliano ya pande zote mbili na hatimaye tukafikia mwafaka. Maeneo tunayoishi ni moja ya jukumu letu kutoa taarifa kwa viashiria ambavyo vinaleta uvunjaji wa amani katika family, katika ngazi zozote zile tunatoa taarifa. Tunashirikiana na jeshi la polisi katika shughuli zetu, ikiwemo kama hivyo nilivyoeleza kutoa taarifa.
Kwa sababu gani? Jambo hili mgogoro umekuwa siku nyingi, lakini ilikuwa inashindikana. Hatua zimechukuliwa kama katibu wangu alivyosema, zimechukuliwa chini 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 mpaka mkoani, mpaka makao makuu, hakuna jibu. Wameanza chini watu hawa, nikiwa miongoni mwa wajumbe wa soko, lakini tunashukuru Mungu kabisa, Mungu akaweka mkono wake. Tulipopeleka jambo hili Amani Kwanza, wakaongozwa na Mungu, haikuchukua muda mrefu. Tunaipongeza sana Amani Kwanza. Kama jamani wananchi mlivyoambiwa kwamba mujiunge na amani. Mimi na mwenzangu Bongo tukawa wepesi kabisa, maana hawa watu walikuwa wanafanya vikao kwa ndugu Bongo, lakini sisi tumejiunga mapema.
Aidha, kiongozi aliyetumwa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano huo wa hadhara amesema ni vyema zinapotokea changamoto kama hizo kukaa na kuzizungumza kwanza kabla ya kuzifikisha ngazi za juu.
Sitaki niseme mengi kwa sababu yalishazungumzwa, isipokuwa tu cha msingi kwenye changamoto ambazo zimejitokeza. Naamini kabisa changamoto hutatuliwa kwenye vikao. Naamini kabisa tunaweza tukayatengeneza haya mambo halafu yakaenda vizuri. Mimi naona si vema kabla hamjakaa kwanza na uongozi wa chini, manake hii risala imesema kwamba mtakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Taratibu ni kwamba tukae kwanza viongozi wa wilaya kwa pamoja, chini ya mkuu wa wilaya, lakini ukiongozwa na Chama cha Mapinduzi na uongozi wa soko, tuweze kulitengeneza jambo hili, tufikie mwafaka.
Likishindikana, ndio sasa hatua nyingine zinaweza zikachukuliwa.
Nao baadhi ya viongozi na wafanyabiashara katika soko hilo la Sabasaba wameshukuru taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza kufanikiwa kutatua mgogoro huo uliodumu kwa muda mrefu.
Kwanza natoa shukrani zangu kwa Umoja wa Amani kwa kutusaidia kutatua mgogoro huu uliodumu ndani ya miaka 5. Mgogoro huu ulituendesha sana kwa muda mrefu na kutaka kwenda mahakamani. Lakini tukaambiwa kuna taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza inayoshughulikia migogoro. Tuliifuata na tuliongea nao, lakini waliweza kutusaidia kukutana na viongozi mbalimbali, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, mpaka mgogoro huu hatimaye leo umefika mwisho.
Nikuandikia namba zangu.
Kuanzia leo nasema kwamba Sabasaba hakuna mgogoro tena.
Jina naitwa Bahati Sefu Hamisi, ni mfanyabiashara wa soko la Sabasaba. Tunashukuru sana viongozi wetu wa soko la Sabasaba kwa jitihada walizofanya, pamoja na uongozi wa Amani Kwanza na pamoja na chama cha CCM. Na cha kushukuru ni kwamba tunawashukuru viongozi wetu jinsi walivyofanya. Tunaamini sasa hivi hata maendeleo yatakuwepo sokoni kwetu, kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa kwamba kila mtu ana amani, na kutokana na mkutano wa leo tulioufanya, ina maana kila mtu sasa hivi ana imani ya kwamba eneo ni mali yake, ina maana kila mtu ana furaha ya kutosha.
Nashukuru kwa chama chetu cha Amani, kimepigania vizuri, kimesimamia katika sheria na mpaka haki ya wafanyabiashara imerudi. Baadhi ya wafanyabiashara walionyang'anywa wamepewa, na tunashukuru mambo yanaenda vizuri, amani inatawala katika soko letu. Wafanyabiashara na wao wamekuwa na ari, nguvu na afya njema na amani ya kuendeleza soko lao.
Nikiripoti kutoka katika soko hili la Sabasaba lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Funga Meza wa Amashi TV.